For the public consumption. Gentleman is here.
Wikendi hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper toka South Africa Cassper Nyovest, kupitia posti hii aliogusa watu wengi sana, hasa kufurahishwa kwa kitendo ambacho amekifanya kujumuika yeye pamoja na familia yake, yani ndugu zake, kwenye mjengo wake ama mansion iliyopo huko South Africa. Na huu ni mjengo ambao tangu mwaka 2022 alikuwa akiuonesha ama akiushare kwenye ukurasa wa Instagram namna ambavyo ni mzuri sana kutokana na jinsi ambavyo umekuwa designed na kuwavutia watu wengi sana. So aliwalika ndugu kwa ajili ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake ambapo ametimiza tayari miaka 32 na alizaliwa Desemba 16. So hapa ni kama aliamua kukutana na wanafamilia hawa kufanya maombi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho wamebarikiwa. So baada ya kushare picha hii alisindikiza na caption isemayo siku ya jana, akimaanisha Jumamosi ya weekend iliyopita, kuwa ilikuwa ni siku maalum kwangu ambapo nilimwomba mama yangu na shangazi wanisaidie kualika ndugu zetu wote wanafamilia kwa pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kufurahia maisha mapya pamoja na ulinzi wa miungu yetu ambao wamekuwa wakisimama nasi katika safari nzima maisha yetu, safari ambayo bado tunatembea sote kwa pamoja, lakini pia kukumbusha na mambo mbalimbali na kufurahia matunda ya maombi yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, hasa kwa kutuweka hai hadi hii leo. Nimekuja ulimwenguni kwa sala na nitaishi kupitia sala na nitaondoka kwa sala. Kisha kamaliza na maneno ya utukufu kwa Mungu, asante Yesu. Sasa ukiachana ujumbe huu ambao watu wengi hawakutegemea kutokana kuwa rapper Cassper Nyovest ni mtu ambaye muziki wake ni wa kidunia na maisha yake kama unavyofahamu ni ya kidunia zaidi, lakini kujumuisha umati mkubwa wa familia kama hivi na kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya sala imekuwa ni kitu positive, lakini kujumuisha umati mkubwa wa wanafamilia kama hivi na kusali kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo limeweza kuwavutia watu wengi sana. And picha jinsi ambavyo imeweza kupigwa, ukiangalia umati wa watu alafu kwenye mjengo wa kifahari kama hivi wa Cassper Nyovest, ni nadra sana kuona mastaa wakubwa iwe state na hata kwa hapa Africa wakifanya kama hivi, yani kualika ndugu zao na kisha kusherehekea, maybe kupata chakula cha pamoja, kufanya sala na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa rapper Cassper Nyovest, na ukitazama hata comments za mastaa na hata mashabiki wameweza kuvutiwa na jambo hili, wengi wakisema kuwa ni kitu positive ambacho amekionyesha kwa jamii yeye kama star. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.